Ni zaidi ya siku 4 sasa viwanda hivyo vya kuchenjua dhahabu zaidi ya 20 vimefungwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Nyang'hwale kufuatia malalamiko hayo ya kudai kutolipa tozo ya huduma hiyo kwa nyakati tofauti.
Kodi ile ingeingia kwenye sheria mama ambayo ni moja ni 0.3. Sasa na halmashauri wao wameshaweka flati kuona kwamba mwenye planti yoyote aliyejenga ndani ya halmashauri ya Nyang'hwale, ukijenga tu basi wewe ulipe milioni 5. Na wachimbaji hawa wao si kwamba wamekataa kulipa kodi, isipokuwa wanaomba walipe kodi kutokana na sheria inayosimamia zile kodi.
Yawezekana labda hawataki tufanye biashara kwenye halmashauri hii, na sisi tunauheshimu sana uongozi wa halmashauri na viongozi wote wa wilaya hii. Kama tatizo ni hilo, basi tukubali sisi kukubali kushuka chini, tuache biashara.
Na sisi wadau kwenye soko tulikaa muda mrefu, tukafanya bajeti zetu, tukachanga, tukajenga soko, lakini soko lile sasa kama vile halitusaidii sisi wachenjuaji, kwa sababu soko lipo lakini 0.03 hawaichukui, wanakuja kuchukua hiyo milioni 5. Sasa ni kama vile imeshakuwa ni kodi endelevu, haina kikomo na inatuumiza sana, kwa sababu tunashindwa hata kufanya majukumu mengine kuisaidia serikali kule tunakofanyia kazi. Kwa hiyo sasa sisi kama wachenjuaji tungeomba serikali ingilie kati swala hili na hii kodi ambao wametusababishia kutufungia saiti zetu, nafikiri wao wajikite kutafuta hiyo 0.03 kwa mujibu wa sheria ya madini ambayo ilifanywa marekebisho na mheshimiwa.
Kufungwa kwa planti hizo kumeathiri uzalishaji wa dhahabu.
Kwanza kuna dawa tayari zilikuwa zimeshachanganywa na ni dawa za samani. Kuna dawa tayari ziko mezani mle maabara, ni reagent ndogo ndogo zina expire kwa wakati. Umeona? Vile vile kuna dawa nadhani katika hali sio kwa ya kawaida imezidi kwenye bareni, kutoka maji kutoka kwenye matenki kuja huku bareni, yameisha kwenye matenki, yamekuja kwenye bareni, bareni imezidiwa na mvua zinazidi kunyesha. Kwa hiyo bareni inapozidiwa maji yana overflow, yanaua mimea, yanamwagika kwenda nje. Kama unavyoangalia kuna nyasi hapa zimeungua. Na
Plant kama hii unaweza kukuta imefungwa na matenki yanazunguka hako kwenye system, na matenki haya yakifungiwa huwa yanakuwa na volcano. Huwa yanakuwa na volcano muda wote, yanaweza akalipuka kiasi kwamba yakatokea madhara sana kwa mmiliki wa planti, na hasa upotevu, uzalishaji uliomo kwenye matenki unapotea na hasara yoyote inaweza kupatikana.
Akijibu malalamiko hayo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Nyang'hwale amesema utaratibu wa kulipa milioni 5 kwa kila planti ni makubaliano ya kikao cha baraza la madiwani katika kipindi cha mwaka 2015 2016.
Kwa hiyo kwa mwaka wa fedha ulioishia mwezi wa 6 2019, deni tu halmashauri ilikuwa linadai hizo VAT leaching milioni 104. Lakini mpaka kwa robo hii ambayo tupo deni jipya milioni 140. Kwa hiyo deni halisi ni milioni 244. Kwa hiyo hii fedha ni nyingi, ndio ikapelekea sasa tufunge ili wale wafanye nini waweze kulipa. Na bahati nzuri baadhi washakuwa wanaanza kulipa.
Esther Sumira, Azam News.